Huku Marekani na nchi nyingi za Magharibi zikiharakisha kuondoa raia wake nchini Afghanistan baada ya kundi la Taliban kuteka mji mkuu wa Kabul na kuchukua madaraka, kuna mataifa ambayo hayana wasiwasi wowote kuhusu kuendelea na uhusiano wao watawala wapya wa Taliban. Mataifa hayo yameonekana kutokiteswa na hofu ambayo Marekani na washirika wake wameonyesha baada ya Taliban kushika hatamu nchini humo. Miongoni mwa nchi hizo ni China, Urusi, Pakistan na Qatar. Mataifa hayo yamesema yataendelea na uhusiano wa kidiplomasia na Afghanistan na hata kulipa kundi hilo msaada linapoendelea na juhudi za kuunda serikali mpya nchini humo. Lakini kwa nini nchi hizo zinaonekana kutokuwa na hofu kuhusu Taliban kuingia madarakani? Baada ya kuangushwa kwa serikali ya Afghanistan, kampeni ya kimya kimya kulifikia kundi la Taliban kama imemlipa Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwenye maandishi, kundi hilo limepigwa marufuku na Moscow, na mpaka sasa serikali ya Urusi haijasema lolote kama italitambua kundi hilo kama serikali halali ya Afghanistan. Lakini kauli ya wiki hii, waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi alitangaza kwamba Urusi imeanza mawasiliano na Taliban ambayo imesema imeanza kurejesha hali ya utulivu. Wakati Taliban wakiuvamia mji wa Kabul, huku vikosi vya jeshi la Marekani vinavyomuunga mkono Rais Ashraf Ghani vikiondoka, Warusi waliweka wazi kwamba hawataondoa shughuli zao za kidiplomasia nchini humo. Katika taarifa yao wamesema ni kwa sababu Taliban wamechukua nchi bila kukutana na upinzani wowote kutoka kwa vikosi vilivyofundishwa na Marekani na washirika wake. Kidiplomasia, Urusi kama inaunga mkono Taliban iliweza kuruhusu mkutano huko Moscow uliohudhuriwa na Taliban, mjumbe wa Baraza Kuu la Usalama wa Afghanistan na shirika la kijamii, na kuipasha Taliban kimataifa. Katika taarifa zingine zinasema kuwa Taliban imekuwa ikipokea silaha zake kutoka Urusi, ingawa mara zote Urusi imekuwa ikikana kuwapa silaha wapiganaji wa kundi hilo. Andrew Okero, katika mipaka yetu ya jamii halisi.